Ndicho kitu nilichokitaka kwenye issue hizi.
Wanachukua stori yako wewe.
Wanachukua jibu langu mimi, afu watu wanakaa kwa wanazungumzia timu yetu. Mimi sizungumzii jamani, sitaki hata kuizungumzia.
Wewe ni msemaji wa Yanga bwana.
Mimi msemaji wa sio Yanga, klabu kubwa. Ukisema Yanga lazima uweke ni kama vile unajua katika mambo mengine ya unataja sijui nani, utaja lazima ute sifa zake za mbele. Sifa. Yanga lazima uende na klabu kubwa, Yanga Africa.
Hapo ndo.
Sheikh, sina ugomvi na mtu, sijawahi kuwa na ugomvi na mtu binafsi. Sio wao. Mimi katika maisha yangu ukiniona nimegombana na mtu ni kwa ajili ya interest ya taasisi.
Naam.
Sijawahi kugombana na mtu personal.
Kweli.
Yaani hiyo sina utamaduni. Yaani mimi na wewe, hata mimi na wewe ndugu yangu Yusuf, tulishawahi sio kugombana, lakini tulishawahi kutofautiana.
Naam.
Hatukutofautiana kwamba tuna ugomvi. Taasisi, natetea taasisi yangu tu. Even rafiki yangu sana Edo, rafiki yangu kweli kweli tena. Lakini kuna wakati kwenye kitaasisi, Edo hapana. Lakini kwa hiyo hata katika jambo lile, mimi interest yangu ni institution. Sina ugomvi binafsi wapi na wapi. Mimi lofa kwetu Mbayuwayu, sie tajiri kwao Keneda sijui na ni New Delhi, tunagombania nini mimi na wapi na wapi tunagombana?
Hofu ya wengi ni kwamba kwa haya ambayo unayafanya wakati fulani wanahisi kwamba pengine haujaona mbali kuona yako maisha nje ya kazi hii ambayo unaifanya.
Bwana.
Hiyo, sikiza nikwambie, mkiishi kwa uoga mmekwisha.
Kweli.
Mkiishi kwa uoga wadogo zangu mmekwisha. Msiogope hizo dhana za kitumwa tumwa, kwamba mtu kwa sababu ana uwezo mkubwa basi usiseme kutetea haki yako kisa unaogopa maisha baadaye. Maisha kwanza mimi nikwambie ni kitu. Mie kwetu Kariakoo.
Ndio.
Nyumba hapa, hapa msikiti, hapa madrasa, mbele kuna genge, kazi zote nafanya brother. Mimi sijazaliwa Masaki au Mikocheni ndugu yangu. Mimi nimetoka kwetu Kariakoo. Nyumba hapa genge, hapa kuna mtu anauza ubuyu, nje anapigwa mchiriku. Mimi naogopa maisha haya. Kwa hiyo kwani mimi nikirudi kwetu Kariakoo nitakosa nini? Nitakosa kula dada nini?
Haji Sunday Manara, kwenye line kuna mtu hapa. Halo? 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 Halo?
Halo,
Habari za asubuhi, unaitwa nani?
naitwa Ashura kutoka Buza.
Ashura kutoka Buza, karibu. Tuko na Haji Sunday Manara, una swali lolote kwake?
Mimi kwanza kumwambiaje Haji, kwa sababu yeye kashatoka kule kwa wale upande wa pili kwa Simba, akiwa anaongea asipende kuiongelea sana ile timu, yeye aongelee huko alikofanyaje, alikoenda, kwa sababu inakuwa sio tabia nzuri.
Hayo ndio nilokuambieni, ndio maana sitaki haya mambo yenu jamani, mnaniponza mie.
Kila kitu Simba, kila kitu Simba, yeye kashaondoka, aache.
Msiniulize haya maswali.
Mbona wenzie hawamuongelei yeye?
Muona
Yeye kasha kusikia wanamuongelea.
jibu wewe.
Asante. Haji, umemsikia?
Jibu wewe sasa.
Hapo nilikuwa nasemaje?
Nataka ujibu wewe ndugu yangu.
Lingine.
Ajibu hilo swali kwanza.
Lingine nilikuwa nasemaje?
Huyo kasikia jibu tu, hajasikia swali lako.
Nasema hivi, Haji alisema kipindi kile dunia itasimama. Sisi tunashukuru kweli dunia imesimama, tumemuona Mama J kasimamisha dunia. Kwa hiyo sasa yeye aendelee na mambo yake, sisi hatutaki Simba, hatutaki. Na hiyo tarehe 19 hatujawaambia washabiki waje wani, lakini sasa ataona
Bana huyo kolo bwana,